Kutoka Washington DC, Marekani, hii ni DunianI Leo, dakika 15 za habari na uchambuzi kutoka idhaa ya Kiswahili ya Sauti ya Amerika. Anayekukaribisha ni mimi Kenneth Bwire, na tuanze na muhtasari. Shughuli ya kuwaokoa watoto na kocha wao waliokwama kwenye pango yaendelea nchini Thailand. Serikali ya Uswizi yaahidi kurejeshea Kenya pesa zilizoibwa na kufichwa katika benki zake. Waokozi wa kimataifa na wale wa kikosi maalum cha jeshi la majini la Thailand SEAL wako katika awamu ya mwisho ya kuwaokoa mtoto mmoja na kocha wao waliobaki ndani ya pango la Tham Luang kaskazini ya Thailand. Waziri Mkuu wa Thailand ametembelea eneo hilo kushuhudia operesheni hiyo inayokabiliwa na kitisho na mvua nyingi. Abdushakur Aboud na maelezo zaidi.
Operesheni hiyo ya uokozi imekuwa kama mchuano wa kandanda ambapo watu katika kila pembe ya dunia wanafuatilia sambamba na michuano ya kombe la dunia huko Russia, wakati wapiga mbizi 13 wa kigeni na watano wa kikosi maalum cha jeshi la majini la Thailand wakiwa wanaendesha operesheni hiyo tangu kugunduliwa kwa watoto hao waliotoweka Juni 23. Operesheni iliharakishwa siku ya Jumapili pale watabiri wa hali ya hewa kusema mvua nyingi zitaanza kunyesha na kusababisha mafuriko makubwa kwa mara nyingine tena ndani ya pango hilo, na hivyo kuhatarisha kazi za uokozi na wanaweza kubaki huko kwa miezi kadhaa. Kamanda wa polisi wa Thailand anayeongoza shughuli hizo Narongsak Osottanakorn akizungumza na waandishi wa habari leo asubuhi saa za Thailand alihakikisha kwamba watafanikiwa kumaliza kazi za uokozi hii leo.
แล้วเราคาดหวังว่า
Tunataraji ikiwa hakuna kitu kitakachoharibika, ninaweza kuthibitisha kwamba watoto wanne waliobaki na kocha wao na daktari na maafisa watatu wa kikosi cha SEAL waliokuwa huko ndani ya pango na watoto tangu kupatikana watatolewa pamoja hii leo.
Watoto wanane waliokwisha tolewa tangu Jumapili wako hospitali na anasema wako katika hali nzuri, lakini hawajaonana na familia zao. Sababu za watoto hao kuwekwa chini ya usimamizi wa afya ni kuweza kuanza kupewa chakula chepesi kuzoesha tena mwili wao baada ya kukaa na njaa kwa zaidi ya siku 10 na kuepusha uwezekano wa kuambukizwa na ugonjwa kutokana na hali ya udhaifu wao. Kila mtoto akitolewa huchukuliwa mara moja kwa helikopta halafu kwa magari ya wagonjwa hadi hospitali. Madaktari hii leo wamesema watoto wote wako katika hali nzuri ya afya na wacheshi na wameanza kupewa lishe maalum. Timu hiyo ya kandanda ya Wild Boars imekuwa mashuhuri kote duniani na wachezaji wa kimataifa na maafisa wa kandanda wamekuwa wakiwaombea waokolewe kwa salama salimina. John Stones wa timu ya Uingereza alitoa salamu kwa niaba ya timu yake akiwa huko Russia.
Speaking about it with a few of the boys, and it brings it home what people's situation.
Inakumbusha hali ya watu wanaoishi duniani hivi sasa, na inatusikitisha tukiwaona mahali walipo, na tuna matumaini na kuwatakia kila la heri. Sote tunawakumbuka.
Waziri Mkuu wa Thailand Prayut Chan-o-cha alitembelea eneo la operesheni za uokozi jana jioni baada ya watoto wanne zaidi kupatikana. Abdushakur Aboud, Sauti ya Amerika, Washington.
Rais wa Uswizi Alain Berset ameahidi Rais wa Kenya Uhuru Kenyatta kwamba serikali yake itafanikisha kupatikana kwa fedha zinazoibwa nchini Kenya na kudaiwa kufichwa nchini Uswizi, huku Kenya ikiwa ikiimarisha vita dhidi ya ufisadi. Ahadi hiyo imetolewa wakati wa ziara ya Rais Berset nchini Kenya, ambayo imefufua upya mjadala wa fedha zinazodaiwa kuibwa nchini Kenya na kufichwa katika nchi ya Uswizi. Mwandishi wetu wa Nairobi Hubbah Abdi na taarifa zaidi.
Likewise, happy to have you with us.
Rais wa Uswizi Alain Berset na mwenyeji wake Rais Uhuru Kenyatta wametia saini makubaliano mbalimbali ikiwemo juhudi za kufanikisha vita dhidi ya ufisadi katika ziara yake nchini Kenya. Alain amesema serikali ya Uswizi itarejesha fedha zilizopatikana kwa njia ya uhalifu na ufisadi na ambazo zinaendelea kuhifadhiwa katika benki za taifa hilo la Ulaya.
Extremely pleased that Kenya and Switzerland signed today, a few minutes ago, a framework for the return of assets from crime and corruption to
Nina furaha kwa Kenya na Uswisi kusaini mfumo wa kurejesha mali iliyopatikana kwa njia ya uhalifu na ufisadi nchini Kenya.
Na muundo huu utaiwezesha Uswisi kurejesha fedha zilizofichwa kwenye benki za Uswisi, kwa mfano kama za Anglo Leasing.
Kenya. This framework will allow Switzerland to return financial assets that have been blocked.
Huku Rais Uhuru Kenyatta akisema kuwa makubaliano ya mataifa hayo mawili yataipa idara ya upelelezi na ya mashtaka ya umma vifaa vipya vya kukabili jinamizi la ufisadi ambalo limekuwa kero kubwa kwa Wakenya.
The framework outlines our commitment and action plan for recovering the proceeds of crime and corruption, and it will ensure that illegally acquired wealth held outside our country is repatriated to the benefit.
Mfumo huo unaonyesha nia yetu ya dhati kuokoa mali iliyopatikana kwa njia ya uhalifu na ufisadi na kufichwa nje ya nchi. Mfumo utasaidia kurejeshwa kwa fedha hizo na kuwafaidi wananchi wa Kenya.
Ziara ya Alain inapania kuimarisha uhusiano wa mataifa hayo mawili. Kenya inategemea ushirikiano wa Uswizi kuboresha sekta ya afya ili kuongeza nafasi za kupata dawa kwa magonjwa mbalimbali. Masuala mengine yaliyojadiliwa kati ya Rais Kenyatta na Alain ni kuhusu suala la wakimbizi, ambapo taifa la Kenya limepongezwa kwa kuwa wakarimu kwa maelfu ya wakimbizi kwa muda mrefu, na vilevile suala la kufunguliwa kwa ubalozi mpya katika jiji kuu la nchi hiyo Bern. Hoba Abdi, Sauti ya Amerika, Nairobi, Kenya.
Taarifa ya awali ni kwamba kocha na watoto wote wameokolewa kutoka pango ambalo walikuwa wamezuiliwa nchini Thailand na sasa wote wapo sawa na waendelea na shughuli za kupewa matibabu hospitalini. Na sasa tuangazie habari za dunia ambazo zimepewa uzito zinazosomwa kwako na Mary Mugawe.
Waandamanaji wa kupinga serikali huko Haiti wamefanya maandamano jana Jumatatu baada ya ghasia katika maandamano mengine yaliyosababisha vifo vya watu wanne. Watu waliandamana katika mji wa Port-au-Prince jana, siku ya nne ya ghasia zilizosababishwa na kupinga bei ya mafuta ya gari. Serikali ya Haiti ilifuta bei hiyo kubwa ya mafuta Jumamosi baada ya ghasia kuanza kuongezeka zaidi kote kwenye mji mkuu. Waziri wa ulinzi wa Uingereza anailaumu Russia kwa kifo cha mwanamke mmoja aliyepewa sumu ya kuua nerve iliyotumika kwa aliyekuwa jasusi wa zamani wa Russia na mwanaye mwezi Machi mwaka huu. Waziri huyo wa ulinzi wa Uingereza Gavin Williamson ameliambia bunge leo kwamba Russia inastahili kulaumiwa kwa kifo cha Dawn Sturgess. Hatua ya rais wa Marekani Donald Trump kumteua jaji Brett Kavanaugh kuwa jaji mkuu katika mahakama kuu ya Marekani imepokelewa kwa hisia tofauti kutoka kwa Warepublican na Wademokrat. Kiongozi wa walio wengi katika Seneti Mitch McConnell ametoa taarifa ya maandishi mara baada ya uteuzi huo Jumatatu, akimpongeza jaji Kavanaugh kama mteule anayevutia mwenye sifa zinazostahili kukaa katika kiti hicho cha mahakama ya juu ya taifa. Nje ya mahakama kuu watu walikusanyika kupinga uteuzi huo muda mfupi kabla ya kutangazwa.
Serikali ya Uganda imewataja madaktari wake kuwa maadui na watu wenye ubinafsi na wasio na utaalamu katika kazi yao. Hii ni baada ya madaktari kufanya mgomo mnamo mwaka 2017 wakitaka kuongezewa mshahara na mazingira yao ya kazi kuboreshwa. Mwandishi wa Sauti ya Amerika Halima Athman amekesha usiku kucha katika mojawapo ya hospitali nchini Uganda na kuzingatia changamoto wanazopitia madaktari. Ripoti yake inasomwa na Hadija Riami.
Nchini Uganda, ukosefu wa madawa na vifaa vingine vya afya na idadi ndogo ya wafanyakazi, wakati wafanyakazi wachache wa afya wanafanya kila wawezalo kuhudumia wagonjwa. Kiwango cha daktari kwa mgonjwa nchini Uganda ni daktari mmoja kwa wagonjwa 25,700, na bado shirika la afya duniani linapendekeza walau daktari mmoja kwa wagonjwa 1,000. Hospitali ya Nakaseke iliyopo kiasi cha kilomita 136 kaskazini mwa Kampala inahudumia wilaya tano jirani. Wadi ya wazazi ina vitanda 50. Kina mama 22 na watoto 14 wanahudumiwa na muuguzi mmoja mwandamizi na daktari mmoja. Mariam Kabuzi, mama wa watoto mapacha, alitenganishwa na wanawe kwa sababu hospitali hiyo haina kituo cha kutoa huduma maalum kwa watoto wenye matatizo au dawa za kuwapa watoto hao.
Eddagala terimala.
Hakuna dawa za kutosha. Aliandikiwa aina tatu ya dawa, lakini hospitali iliweza kumpa dawa mbili tu.
Kwa hiyo nilikwenda kununua ya tatu katika kliniki ya nje.
Katika chumba cha upasuaji, mama ana matatizo ya kujifungua. Madaktari wawili tu na muuguzi msaidizi wanamfanyia upasuaji wa dharura ambao utadumu kwa takriban saa nzima. Wakati kuna mashine ya kuondoa maumivu kwa mgonjwa, hakuna gesi ya halothene ya kuwatia wagonjwa ili walale wakati wa upasuaji. Mashine hiyo haina kazi, imekaa tu. Wakifanya kazi na vifaa vichache, madaktari wanajitahidi kufanya upasuaji usiku, wakifahamu fika wanaweza kupoteza wagonjwa. Lakini licha ya changamoto hizo, upasuaji unakwenda vizuri na wasichana wawili waliozaliwa wanapishana kwa saa 3.
Ideally, a theater should have the surgeon, an assistant.
Kawaida chumba cha upasuaji ni lazima kiwe na daktari, msaidizi na mtaalamu wa nusu kaputi na muuguzi na mtu mwingine wa kupatia vifaa. Kama kuna upungufu, unaweza kumtuma kwenda kuchukua, lakini tuna wafanyakazi hapa ni wawili tu, na si kwa uchaguzi wetu, lakini kutokana na idadi ya wafanyakazi ambao tunaweza kuwapanga. Kwa hiyo kimsingi wafanyakazi bado ni tatizo.
Mwaka wa fedha wa 2018-2019 tumeona Wizara ya Afya imeongezewa bajeti mpaka dola milioni 594 kutoka milioni 470. Ongezeko dogo ambalo limepelekwa kwenye vituo vya afya vya serikali za mitaa ni kwa ajili ya huduma za msingi za afya, mishahara na vifaa vya afya.
So our target now as a sector is to do.
Kwa hiyo lengo letu hivi sasa kama sekta ni kupunguza mzigo wa magonjwa, kuhakikisha kwamba magonjwa yote yanayoweza kuzuilika yanapunguzwa. Mara tukishapunguza, basi fedha zitaokolewa kushughulikia masuala mengine.
Lakini hali bado si nzuri katika hospitali hizi ambako mtu anaweza kufanya kosa katika chumba cha upasuaji kikawa ni chumba cha machinjio.
Na sasa tunaungana na Hadija Riami kuangazia hali ya afya nchi ya Uganda na mataifa ya jirani. Hadija, tunapoangazia hii taarifa ambayo wewe umeisimulia si taarifa ya kufurahisha. Je, hali ikoje katika mataifa jirani?
Katika mataifa ya jirani pia hali si nzuri kwa upande wa madaktari. Kwa mfano nchini Kenya tumeona mwaka jana iligubikwa na migomo ya madaktari mpaka ikafikia madaktari takriban 500 wa hospitali kuu ya Kenyatta wakagoma, wakadumaza huduma za afya. Serikali ikaamua kwamba labda huenda wakachukua madaktari kutoka nchi jirani ya Tanzania, wakataka madaktari hao hao 500. Serikali ya Tanzania ikakubali madaktari wa Kenya, chama cha madaktari wakagoma. Kwa hiyo unakuta hali si nzuri, lakini tukisema kwamba migomo, Tanzania katika miaka karibuni hatujasikia migomo. Lakini mwaka jana wakati wa kongamano la 49 la afya, madaktari, chama cha madaktari Tanzania walimwambia makamu wa rais kwamba hali yao si nzuri, wana upungufu mkubwa wa madaktari. Na katika kongamano hilo hilo utaona kwamba kweli hali si nzuri, manake waziri wa afya Ummy Mwalimu akasema kwamba kuna baadhi ya wakuu wa mikoa na baadhi ya wakuu wa wilaya kunapotokea kosa la kiafya wanakuwa haraka sana kumchukua daktari na kumtia ndani. Kwa hiyo akasema kama kuna kosa limetokea, basi jaribuni kuenda kwenye baraza la madaktari au baraza la wakunga, muwasilishe yale malalamiko, alafu muone kosa lile ni la kitaaluma au sio la kitaaluma. Lakini kumtia daktari ndani ni kuchukua sheria mikononi mwenu. Kwa hiyo unaona kwamba hali ya madaktari ingawaje hamna migomo, lakini pia kuna matatizo ambayo yanaendelea katika mataifa hayo mawili.
Katika hali hii na ukiangazia wakati ambapo madaktari wanatajwa kama maadui wa raia, wazembe na wasiokuwa na utaalamu, shirika la afya linaweka viwango fulani katika nchi kwamba daktari mmoja, idadi fulani ya madaktari. Hivyo ndivyo hali ilivyo ama?
Hali kwa nchi nyingi wamesema sivyo ilivyo, kwa sababu kwa viwango vya shirika la afya duniani WHO ni daktari mmoja kwa watu 1000, lakini Tanzania daktari mmoja watu 20,000, Kenya daktari mmoja watu 16,000. Ukija Rwanda hali kadhalika, daktari mmoja watu 18,000. Kwa hiyo hali hii si nzuri, lakini wamesema kwa mfano Kenya imesema itajitahidi ifikapo mwaka 2030 pengine hali itakuwa nzuri kidogo, lakini haitakuwa daktari mmoja kwa watu 1000.
Nashukuru sana Hadija Riami kwa maelezo hayo. Naitwa Kenneth Bwire jina la kwangu, na kutakia usiku mwema.